Unajua kuwa mtu akienda kuhiji akirudia alivutoa madhambi yake yote. Mathalan, mimi nimetia nia, hapana mfano, nimetia nia kuwa nikipata pesa nitakwenda kuhiji, kisha bahati mbaya au labda kadari zikanitangulia nikafa, lakini nimeweka nia, bila shaka Allah ataniandikia kuwa nimeenda kuhiji.
Ukafa bila kuhiji,
Na swali sasa linakuja, je, kule kaburini au siku ya Kiyama tanguja kuhesabiwa kwa sababu nimekufa nikiwa nia ya kuhiji na sina dhambi hata moja? Vipi?
Nishakuelewa.
Naam.
Kijana anauliza, anasema amepokea hadithi ambayo haina shaka, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika matendo ya watu Allah anayalipa kutokana na nia za mtendaji na kila mja na kile alichonuia. Anauliza, anasema kwamba ametia nia yeye kwamba Allah akimjalia akampa uwezo ataenda kuhiji. Kisha anasema kadari ya Allah ikamdiriki akafa hajahiji. Swali lake sasa, je, siku ya Kiyama au kule kaburini atalipwa malipo ya hija maadamu alikuwa na nia na akudiriki? Majibu ni kwamba hautayapata malipo ya hija, hautayapata. Kwa nini? Kwa sababu umesahau kipengele muhimu sana. Kipengele muhimu ni kwamba kwenye swala la hija Allah subhanahu wa ta'ala kuna kitu aliweka, sio kwa Waislamu wote. Hija sio sala sha. Mungu alisema liman istataa ilaihi, we hauna uwezo alafu tena alafu unataka ujanja hmm? Yaani hauna uwezo alafu unatia nia. Ni kama vile vile hauna uwezo wa kupigana jihad wala kwenda jihad, anasema na nia na mimi Mungu angeniwezesha ningepigana kule Palestina, alafu ukafa unataka uitwe na wewe shahidi. Unaona vile ingia hata akili. Utapata hayo matendo hayo malipo kama utakuwa umetekeleza zile sheria sawa na jinsi sheria imepanga. Uwezo upo, visa imepatikana, pasipoti ipo, labda ulishalipia kila kitu, halafu kadari ikakudiriki. Yaani kwa lugha nyingine, kilichokuzuia kwenda hija ni kifo, hapo utapata. Lakini kabwela dini ingeenda hivyo ingeharibika. Mtu angeona tia tu nia, shekhe, na nia kusali alfajiri msikitini kwa jamaa nipate daraja 27, lakini acha kwanza nipumzike kidogo. Alafu shekhe, simezipata hivi ya akhi, jitahidi jitahidi, nia yenyewe tu haitoshi, nia bafili asbab, alafu kitatokea kile amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Salamu warahmatullah.
Naam, swali moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullah.
Kuna mlango uligusia kwa kwamba hakika tumekatazwa kuomba nani dua kwa kudetaye, yani maana yake kwa
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam.
Naam,
sasa kuna wale watu ambao wenye hawajaoa lakini wanaomba
aje mfano.
Naam.
vipi, akitumia kuna fursa hiyo hiyo ya kudetaye,
Aje. Aje mfano.
Mhm.
Aje.
Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie mke aliyekuwa mwema, mke mwenyewe asiwe mfupi awe mrefu, asiwe mwembamba, kidogo awe na afya afya.
Mm. Mm. Awe urulaini, awe tishio kwa wengine.
Awe
Sasa vipi?
Swali zuri, kijana anauliza Sheikh, katika
urulaini, awe tishio kwa wengine. Swali zuri, kijana anauliza Sheikh, katika yale umezungumza umesema tusiwi na tabia ya kufasiri kuna kudua. Anasema sasa kama mimi ni kijana nataka kuoa, napoomba dua nikafasiri, Mungu nipe mwanamke, nijalie nipate mwanamke cheupe, asiwe mfupi. Ndo anasema yeye, mimi narudia nimesema yeye, si ndio umesema hivyo? Asiwe mfupi, awe mrefu, awe na mvuto, awe na hivi na hivi. Haijuzu, haijuzu. Lakini muombe Mungu, mwambie Mungu nipe mke mwema, mwema, inajuzu. Kwa nini inajuzu? Juu imepokelewa kuna hadithi Mtume Muhammad sallam amesema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote na viliopo ni starehe, lakini kuna starehe bora kuliko vyote, wa khairu mataiha, starehe bora kuliko vyote. Mtume akasema almar'atu saliha, Ni mwanamke mwema. Na mwanamke mwema ni yupi? Mwanamke mwema ni yupi? Ni yule Mtume alifasiri, sio akili yako wewe na mimi. Mwanamke mwema ni yule ambaye pindi haupo analinda utu wako na mali yako na vya kwako. Utu wako ni kwamba hafanyi uburuburu, hatembei peku, haendi sehemu ambazo haistahiki, na hafanyi israfu unako mali yako, na wanao anawalinda. Mwanamke mwema ni yule ambaye ukimwamrisha anakutii, ukimkataza anaacha, ukimkosea wewe anakuomba msamaha yeye, ukimkosea wewe fimbo yake kubwa ni kulia. Hiyo ndio mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye unapolala naye, wewe hujaoa, unapolala naye, hii ni siri nakuibia, unapolala na mkeo, kesho ukioa, wewe ndio unalala mbele, yeye analala nyuma. Sawa, ndio simba, rijalu qawwamuna ala nisa. Maana kuna wengine wazee zetu wanalala nyuma, ili pakiwa atake mke ndio apigane kwanza. Wewe unalala mbele, analala nyuma. Mwanamke mwema ni yule ambaye kuna wakati ukishtuka usiku umekosa usingizi, ukimtafuta sehemu ile ya nyuma unamkosa, alafu kiwasha hata Umar unamkuta yuko anasali. Wapo mtu anakuja kabisa mkundi anahadisia, ndugu yangu ni shahidi, eti mimi mke wangu bwana, mke wangu ananirukaga shekhe, kuna wakati namkosa ukitanda juu yuko anasali. Huyo ndio mwema. Ukipitiliza alfajiri na mausingizi yake, unakwambia hapa haulali, nenda msikitini. Ukimpata huyo ndio mwema kaka, na huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi aliposema tunkahu almar'ati li arba, mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne. Ya nne mtume akasema wabidiniha, kwa msimamo wake wa nini? Wa dini. Kisha yeye akatuelekeza mtume akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, ukimpata huyo wa dini shikamana naye, chagua huyo, ndiye mikono yako itabarikiwa. Allah atujalie na wajalie dada zetu na wake zetu na wachumba zenu na wachumba zetu, awajalie wote wawe ni wanawake wema. Allahumma amin. Mbona unacheka vijana? Vijana ukiona masuala ya kuoa, yani kama ulikuwa umelala na mke. Na tunaposema dunia yote ni starehe na starehe bora ni mwanamke mwema. Hiyo ni kwa mwanaume. Ama kwa dada zetu, starehe bora kwao ni mume mwema. Mume mwema. Allah awape waume waliokuwa wema. Nani tunahama huko?
Naulizia kuhusiana na nukta hiyo ambayo amezungumzia kuhusiana na miezi.
Ni Ramadhani.
Nasema ya kwamba mwezi ambao ni mtukufu kuliko mingine ni Ramadhani.
Naam. Ni Ramadhani. Naam.
Ya, nilikuwa naulizia katika aya kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitaja Ramadhani akataja miezi ile minne, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab.
Naam. Asante sana. Naelewa. Naam. Sheikh amesema mwezi ambao ni mtukufu ni Ramadhani.
Naelewa. Sheikh amesema mwezi ambao ni mtukufu ni Ramadhani.
Mbona sisi tumezoea kwamba miezi mitukufu ni mine?
Mbona sisi tumezoea kwamba miezi mitukufu ni mine?
Sawa eh? Inna iddata shuhuri inda Allah,
Sawa eh? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, mpaka mwisho wa aya. Mungu asema minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 ya mwaka mzima iko miezi mitukufu mitakatifu mingapi? Mine. Na hiyo mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza, na mwezi wa saba ambao ni mwezi wa Rajab, na mwezi wa 11 ambao ni mwezi wa Dhulqaada, ndio hiyo ndio tuko tarehe 28, na mwezi wa Dhulhijja. Hii mitukufu. Mbona hajataja Ramadhani? Ndio amesema tena, amesema neno lizuri kwenye aya, hajataja Ramadhani, ndio amesema Allah anatukuza anavyotaka. Hii miezi minne na utukufu wake na ina sababu zake Mungu kutukuza, na Allah akitujalia nitapanga mada kuzungumzia kwa nini hii ni mitukufu, utukufu wake ni kwenye nini, nitakuja kuonesha. Ama Ramadhan haina shaka, na sababu ya kuwa uko bora, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi, unataka ije kwenye Muharram ya na utukufu wa kuonesha Ramadhani kabla Ramadhani haijafaradhishwa, haijawa faradhi kufunga. Mtume alikuwa anafunga mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza,
Alikuwa anafunga. Ilipokuja kufaradhishwa Ramadhani, Mtume akahama akaamrisha na umma ufunge Ramadhani, alafu ikabakia kufunga kwenye Muharram ni sunna. Sio umeelewa eh? Iko hadithi Mtume anasema afdalu salat baada salati alfaridha salatu al-layl wa afdalu siyam baada siyamu Ramadhan siyamu shahrullahi almuharram. Ikabakilia ni sunna. Kwa hiyo Ramadhani haina mfano kama. Shukuru Mungu mimi na wewe tulidiriki alhamdulillah, na Mungu akatuwezesha kufunga mchana wake na usiku. Tulisema swali ni moja.
La mwisho tu.
Unachukua haki za wengine.
Hapana, la mwisho.
Ukiuliza wewe wa nyuma haulizi. Akukubalie tu hapo ndugu yako. Wewe uliza, usilali unaota eti umekataliwa, uliza.
Naam, nauliza kuhusiana na upande wa mwanamke ambaye ni mjamzito.
Minane. Naam.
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 Mimba yake na miezi 8.
Minane. Naam.
Amebaki mwezi mmoja azae.
Naam.
Naam.
Alafu katika hali hiyo mumewe akawa amefishwa.
Asante sana. Wewe umeenda hata mbali, miezi 8.
Naam.
Eda yake hapo ilikuwa vipi?
Mume wake akafa saa 4, yeye akazaa na
Wewe umeenda hata mbali miezi 8. Mume wake akafa saa 4, yeye akazaa saa 4 na dakika 5, eda imeisha. Swali lake umeelewa? Anauliza sema mwanamke ana mimba ya miezi 8, bado mwezi mmoja azae, kisha mme wake akafa, yeye yuko na ujauzito wa miezi 8. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja mke akafanya nini? Akazaa. Anauliza eda ya mwanamke ni aje? Eda ya mwanamke yoyote wa mimba, eda yake ni mpaka pale atakapozaa. Kwa hiyo mwanamume mume wake amekufa saa 4, yeye akajifungua saa 4 na dakika 5 na dakika 10, yani baada ya kifo cha mume eda imekwisha, shatoharika, anaweza akachukuliwa na mwingine. Naam,
Nataka kukumbusha kwamba jana umetuuliza swali.
wala sijalisahau, liko mwisho kule.
Sasa.
Sijalisahau. Hilo ni kijana anasema anakumbusha lile swali, mtaleta majibu tena, utaanza kujibu wewe. Acha tumalize kwanza watu. Nalikumbuka sana. Tuja hapo. Alisahau aje. Nimefupiza darasa juu swali. Naam.
Sheikh, nilikuwa na swali kuhusu hawa ndugu zetu wa tablighi.
Naam, jamaa tabligh. Wamefanya nini?
Hivi kwenye kuna muda wanakuwa wanakung'aniza ili uende khuruji.
Naam, tutoke mkiswahili. Naam.
Ni sheria au ni
Kijana anauliza anasema kuhusu ndugu zetu jamaa tabligh. Wapo dunia nzima, wapo wengi alhamdulillah. Na wengine ni katika hata marafiki zetu wa karibu wamo katika jamaa tabligh. Anasema kuna wakati wanakulazimisha, ndio lugha ametumia yeye, kwamba tutoke, wao wanaita khuruj, tutoke kuna njia yake Allah, kwenda kufanya ibada, kwenda kulala msikitini, kwenda kufanya hivyo. Ndio swali lake. Vipi hili swala limekaaje? Kabla sijalijibu hili swala, kwanza muelewe kwamba jamaatu tabligh kama wanavyoitwa au kama wanavyoeleweka ni katika ahlu sunna. Hilo mlielewe. Asiendi mtu akasema bwana, hawa jamani makafiri, hawa jamani kundi potofu. Ni katika ahlu sunna, ni katika wenzetu jamaatu tabligh, lakini wana mapungufu kama vile na wengine Waislamu wana mapungufu. Sio kama naeleweka hilo. Wanayo mapungufu kama jinsi wengine Waislamu wako na mapungufu kwenye dini. Kile kinachoonekana ni mapungufu ni vizuri wakosolewe, waelekezwe, ndio dini. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, hadithi inajulikana, atakayeona kosa na nini alikosoe kwa mkono. Wanayo mapungufu. Miongoni mwa mapungufu ni ile umesema, katika vitu wanavipa kipaumbele sana ni khuruju, kutoka. Wao wanaita kutoka. Hiki kitu wanakipa kipaumbele sana. Alafu kuna kwa madhara penye yanakuja ni kwamba wanaona kwamba hata sheikh, hata mufti, hata dai, hata imamu wa msikiti mkubwa kama hajafanya khuruji bado, hilo ni tatizo. Hakuna ibada ambayo Mungu aliipanga, mnifate vizuri, hakuna ibada ambayo Mungu aliipanga kwamba watu wote wote waifanye chali moja. Hakuna. Hata hija haiendi wote, wanaenda wenye uwezo, wenye hawana wanabaki, wanaenda wenye uwezo hawajahiji, wenye walishahiji wanakuwa na hiari ya kwenda kama sunna au kufanya nini, kubaki.
Hata kwenye jihadi hawaendi wote, lakini wao kwenye khuruji wanataka watu wote twende. Sasa tukaenda wote, hiyo sala ya jamaa inasaliwa na nani? Katika madhara pia kuna wakati wanaacha kile ambacho tunaita aujab, maana kuna wajib na kuna aujab. Kuna wajib obligatoire lazima, na kuna lazima zaidi. Lazima zaidi ni mtu kulinda familia yake, kwa sababu aya iko wazi, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Hiki ndio lazima zaidi, kuhakikisha mkeo, watoto wako, familia yako umeiweka sawa kuna kwa masuala ya dini. Lakini wapo na watu wana riziki yao, Mungu anawaona, acha mke, anaacha watoto, anaacha nini, yuko analala zake msikitini. Ni katika makosa wanafanya, ni katika makosa wanayoyafanya. Sawa jamani, lakini makosa haijao kwamba kutoka kwenda kuitangaza dini. Mimi nazungumza mimi Hassan, mtu mdogo sana, elimu yangu iko chini, lakini huwa napenda kutoa ushauri kwamba wasitoki fi sabilillah, lakini wahame fi sabilillah. Sio kama lugha inaeleweka. Wasitoki. Nini maana ya kutoka? Siku 40 au miezi 6 au mwaka, alafu unarudi. Usifanye hivyo, lakini wewe chukua majukumu ya mimi, kwa sababu naenda kufundisha eneo fulani. Kama umepangilia, mimi nitatoka pale, nimemwacha imamu, nimemwacha mjuzi, chukua mkeo na nani, hama. Na mashallah wanatoka dalili nzuri kwamba maswahaba wengi walikufa wako fi tofauti ya wale maswahaba, wale hawakutoka, wale walihama. Sio kama lugha inaeleweka. Wale walikuwa wanahama, mtu anatoka Madina anahamia Misri kwenda kufundisha, kama alivyokuwa kina Saad bin Abi Waqqas, yuko Masri anafundisha, kama alivyokuwa Abu Ayyub al-Ansari, sahaba yule aliyempokea Mtume pale. Na hivi niko nazungumza, kaburi ya Abu Ayyub al-Ansari iko fi biladi al-Constantinia, kwa mnaita Uturuki, ndio aliziko. Ni kwamba alihama. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, kaburi yake iko Palestina, alihama. Wale walikuwa wanahama, wanaenda wanafundisha. Kama jinsi miaka ya zamani Burundi, nakumbuka tuko wadogo tunakuwa mashehe zetu zamani, nakumbuka wakina shekhe nani huyu, Shekhe Yusuf nakusudia ni Yusuf Kadendera na jina Songoro, na walikuwa Muinga kule miaka, walikuwa Ngozi, wakina Wastara Ponda, walieshi Machankuzo, walieshi Marugombo, kueshi Sheikh Wastara Ponda mimi alikuwa babangu mdogo, alikuwa mume wa mamangu. Chankuzo kabisa, kukaa kuishi zamani ma 80 na ngapi, na baada ya kutoka kule akaacha tena na mama mdogo wakaishi nini Rugombo, Cibitoke ya Rugombo. Ile ndio walikuwa wanafanya maswahaba, yani unahama mtu unamweba, na mimi natoka Bujumbura naenda kufundisha Uislamu, mfano Kalamabengi, unakwenda kule unakaa, unatoka pale, unajua nimeacha japo imam au mtu atawahifadhisha watu Qur'ani, lakini unaenda siku 40, ndio wanafanya vizuri, wanawafunza watu dhikri, wanasali sala za jamaa kwa wakati, lakini mkitoka wale watu ibada haijapikika, baadaye wanabaki mwa ile hali, ila wana mangine mazuri wanayofanya. Miongoni mwa faida ambazo utazipata ukiwa nao, kama tulivyosema, wana mapungufu. Kwanza, ukiwa nao sala za jamaa utasali kwa wakati, sala za jamaa utasali kwa wakati, na takbiratul ihram utaidiriki ya sala zote. Faida ya pili, sala za sunna, kablia, baadia, wakati mwingine duha utakuwa unazisali. Faida ya tatu, dhikri. Alhamdulillah, unafanya dhikri sana. Faida ya nne, adabu ya namna ya kujishusha. Usione ajabu mwa wale watu unaonaga, kuna watu wana uwezo hapana mchezo, lakini ikiwa ni zamu yake ndio atapikia wengine, anapika ya wanafanya, yani kwenye maadili kabisa wanapatia, kwenye ibada kabisa ndani msikiti wanapatia, lakini kuna mangine yale ambayo ni mapungufu. Dawa ni nini? Sio kuwapiga vita, sio kuwatenga. Dawa ni kuwaelekeza, bwana, hiki hapana, dini ni hivi. Na ukiona mwelekeza hakubali, usigombani. Unagombania nini? Nifikisha basi.
Lianna alhidayat biyadillah, uongofu uko mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukishikamana nao utasali jamaa, utasali sunna na utabadilika hata kimwenendo na tabia. Sijaona jamaa tablighi ambaye kuna dread, sijaona jamaa tablighi ambaye anavaa isbali, binafsi sijamuona. Eti ya mwanaume amevaa nguo kirefu kinafunika macho ya miguu, hamna. Sunna alhamdulillah, wanajitahidi hata kwenye mandhari, alhamdulillah, tofauti ya Waislamu wa kawaida. Lakini pamoja na hivyo wana mapungufu kama sisi wengine wana mapungufu. Kikubwa ni kukemea ile mapungufu na kuonesha njia iliyokuwa sahihi, ndio dini inavyokwenda. Kwa mwisho, alafu turudi kwenye swali letu. Hakuna. Tayib, twende kwenye lile swali la jana. Tunaanzia pale. Jana tuliulizana swali tukalieleza kipora. Kwa nini Waislamu wengi hawapati ladha ya ibada wanapokuwa wako wanatekeleza ibada? Ni kwa nini? Naam. Na tulisema anayejibu ajibu kwa niaba yake yeye, asisemei wengine. Tulisema hivyo, na hakuna aibu kwenye dini. Ni kwa nini mara nyingi ibada zingine hatupati ile ladha? Ni kwa nini? Yaani ladha ya ibada, ukiwa unasali usikie raha, ukifunga somo usikie raha, ukitoa sadaka usikie raha. Kwa nini hii raha tuipate? Naam. Yaani kwa wewe unaona kwamba sababu kubwa inawezekana ni kwa kuwa wengi hawaelewi wenyewe wanafanya. Kama hujaisoma sala, hujasoma mlango wa sala, ukajua nguzo za sala, ukajua faida ya sala kwako duniani na akhera, utaona tu kama gymnastiki unafanya. Kwa hiyo hautasikia raha. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hatasikia raha, ndio muono wako. Naam. Lakini nilitaka tu nikukumbushe kwamba aya na hadithi inayozungumzia hayo uliyosema kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu, sio kwa yule mwenye kusali, ni kwa yule mwenye kusimamisha sala. Dini ilitutaka tusimamishe sala, dini haikututaka tusali. Na wengi katika Waislamu wanasali, wachache miongoni mwao ndio wanasimamisha sala, na siku watasimamisha sala watakuwa hivyo ambavyo aya inavyozungumza. Siku wataisimamisha sala watakuwa hivyo ambavyo aya inazungumza, kwa sababu anayesimamisha sala maisha yake, tabia yake, mwenendo wake sio msikitini, ni kule nje kwenye maisha kila siku, kule barabarani, kwenye kazi unazofanya, ndio mtu atakuona wewe unasimamisha sala au unaona sala. Anayesimamisha sala kule haibi, kule hadanganyi, kule hasemi uongo, kule hazulumu, kule hatukanani, kule anatembea taratibu, hana kibri. Huyo ni yule anasimamisha sala. Ama wanaosali kusali tu ndio wanaiba viatu msikitini, ndio wanaiba hela za Waislamu, ndio wengine waangaji, wengine wazinifu. Kwa hiyo tumuombe Allah tuwe miongoni mwa wale wenye kusimamisha sala, na ndio maana utaona dua nyingi mpaka za manabii walikuwa wanaombea familia zao na Waislamu kwa ujumla wasimamishe sala, kama alivyoomba Khalilullah Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu sala. Alisema hivi, Mola wangu, nimeacha sehemu ya familia yangu pembezoni mwa nyumba yako takatifu Makka. Zama zile Ibrahim anamwacha mama yetu Hajara pale na mwanae Ismaili mchanga, anasema rabbana liyuqimu sala, Mola wangu ili waje wasimamishe sala, sio rabbana liyusallu. Kwa hiyo na Mtume alikuwa anawaambia aqimu swala, simamisheni sala. Kwa hiyo siku tutasimamisha sala kama tutakuwa vizuri, kwa sababu sala inayosimamishwa ni Na ndio zile hadithi za Mtume, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni kijana kuomba posa, msimamo wake wa dini kule nje mnauona uko sawa na tabia yake safi, ndio ile sala alimfunza, mpeni mke, sio tu wa kusalisali shehe. Ni wabakhili, hapana mchezo. Kwa hiyo ni pale watu watakapokuwa wako sawa. Wanataka kutupa majibu na wewe? Hakuna maswali, swali limeisha. Tuko kwenye hilo swali, kwa nini tunakosa ladha? Naam. Yazidi wa yankus. Akifanya jambo kosa, kwenye kosa ndio inapunguka, kwenye jema haipunguki. Geuza maneno. Naam. Ni kwa nini? Wewe unasema ni kwa nini? Kama aje? Allah. Naam. Sasa ndugu yenu mmemsikia. Wa mwisho, alafu nijibu tuondoke. Nani wa mwisho? Mpe mzee hapo sawa na umri wake. Na mimi nataka kivyako hivyo hivyo. Kila mtu anataka kivyake. Na sasa mtu asema ni hapa. Naam. Naam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam. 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 Allahu Akbar. Mzee anasema kwamba yeye chambo chake imesema kwa yeye sababu kubwa inapelekea wengi wakose ladha ya ibada yoyote, ingawa wengi mmegusiagusia sana ladha ya ibada yoyote, ni kwa sababu wengi wanatanguliza dunia sana, wanasahau kufa, wanasahau kuiacha dunia. Ndiyo sababu kama utakuwa hujui uzito wa sala, itakuwa vigumu kupata ladha. Ndugu zangu Waislamu, majibu waliojibu ndugu zangu wote wamejitahidi, na Allah awalipe kila mmoja sawa na nia zao nzuri, lakini ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, siri ya pekee inayopelekea upate ladha ya ibada ziko nyingi sana, lakini nakukusanyia nazo vifungo vitatu vifupi sana. Ziko nyingi, sababu ni nyingi sana, na mwa hizo sababu hizo walizotaja pia zimo. Sababu ya kwanza, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, wakati wowote utadhamiria kunako madhambi, wakati wowote nafsi yako utaitosa kunako madhambi makubwa, kunako madhambi madogo ukatastamir, ukadumu emo, hata kama ni dhambi dogo ukadumu, wallahi thumma wallahi, hata ukiwa umesoma Qur'ani, unaijua tafsiri ya Qur'ani, unaijua sana, hautakuwa na ladha ya ibada pindi uko ndani ya ibada. Na ndio lile neno kijana amejaribu kulizungumza, lakini limemshinda kutoa tafsiri. Al-imani yazidu wa yankus, imani inaongezeka na inashuka. Wakati gani inaongezeka na wakati gani inashuka? Wakasema yazidu bi taati rahman, kadiri unamtii Mwenyezi Mungu, uko kwenye taa, imani inafanya nini? Ikipanda lazima, hata kama hausikii maana, hata kama haujui sala, hata kama wallahi utasikia ladha, wallahi utasikia ladha. Kama wengi wanaikosa, raji nafsa kama Allah subhanahu wa ta'ala, rejelea nafsi yako, jitazame wewe kunako haki zake Allah, bali linsanu ala nafsihi.
Utakuwa na mapungufu tu, lakini ukiwa unajitahidi, uko kwenye ibada ipasavyo, hata akakusalisha asiyojua kusoma Qur'an, ladha utaitikia na wallahi utasikia raha, iwe sala, iwe sadaka, iwe saum, iwe mawaidha, utasikia ladha. Lakini kama wengi tunaikosa, sababu kubwa ni madhambi mengi. Watu wamefanya nini? Wamedondokea. Allah tuepushe na kitu kama hicho. Sababu ya pili ambayo ni kubwa pia, ambayo kila mmoja anatakiwa iandae nafsi yake aijenge, alkhushuu, unyenyekevu. Allah ametaja wastainu bisabri wassalah, jipangeni muwe tayari kuibeba subira pindi ambapo mmejaribiwa, pindi ambapo mko kwenye ibada, na mjipange kuitekeleza sana ipasavyo. Kwenye hiyo aya Mungu akaendelea kusema wa innaha, wa innaha ma hiya hii dhamiri ha hii ha inarudilia nini? Sala. Mungu anasema hakika hiyo sala, wa innaha lakabira, hiyo sala ni nzito. Hii wallahi, wallahi sala ni nzito, wallahi sala ni ngumu, na utajua ugumu wake pale ambapo hauna udhu, alafu kuna baridi, alafu hakuna mvua, alafu unahitajika ukasali jamaa msikitini na unatakiwa ujitaharishe, na pengine hakuna maji ya moto. Hapo ndio utajua uzito hiyo ibada. Lakini Mungu akafanya kitu anaita istithna, exception. Kwa hiyo aya akasema wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Ukiwa na unyenyekevu, Allah tunakuomba uturuzuku khushu. Ukiwa na unyenyekevu pale ambapo umefikia kwenye martaba ya ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, umefikia ukifunga sala unahisi kama hapa Mungu hapa mimi namuona, ndio huyo hapa, hautajikuna hata msura. Fa in lam takun tarahu fa innahu yara, kama humuoni unajua yeye ananiona. Ukiwa na unyenyekevu utasikia ladha ya ibada. Ukiwa na unyenyekevu utasikia ladha ya ibada. Kisha la mwisho Allah amelitaja kwenye aya hapo hapo inayofuata, sababu ya mwisho itakayokupelekea usikie ladha ya ibada, sawa iwe sala, sawa iwe sadaka, sawa iwe saumu, almuhimu tendo lako jema lolote, pale ambapo akili yako na nafsi yako itazingatia kwamba haya ninayoyatenda ndiyo yatanifaa mbele ya Allah hiyo siku ambayo mali na watoto havitoninufaisha kwa chochote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema illa ala alkhashi'in, man hum alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Alladhina yadhunnun, rudia kwenye tafsiri hii aya uone Ibn Abbas alivyofasiri, anasema alladhina yadhunnun ay yuqinuna, anasema ni wale ambao wanayaqini annahum mulaqu rabbihim, kwamba siku ya mwisho watakutana na nani? Na Mola wao Allah, wa annahum ilayhi rajiun, na kwake Mwenyezi Mungu watarejea. Alafu ndio wanakumbuka sale mafunzo ya Mtume, awwalu ma yuhasabu al-abdu alayhi yawm al-qiyama ma hiya as-sala. Unakumbuka kwamba cha mwanzo utahesabiwa ni sala. Kwa hiyo unapokuwa unasali hii ndio la kwanza nitaulizwa, na kule kwa Mungu hakuna kuunguruza, utakuwa na khushu. Ushakuwa na khushu na ukajua hii ndio itanifaa, hii sadaka ndio itanifaa, hii saumu ndio itanifaa, haya matendo yangu mema ninatenda haya ndio yangu, hii vingine ninachoka kukusanya ni vya warithi. Ukavielewa ndani ya akili yako na nafsi yako, kila utakapotekeleza ibada utajua hiki ndio changu. Ndio pale uko hata na mke wako mgari, mnakwenda labda pengine umejaliwa, anakuja mtu kuomba nipe, pengine amekuja hata ukosefu wa adabu, au wakati mwingine anakuja ananuka harufu mbaya ya pombe, mfano mwanamke anamsonga toka wewe, unajua hiki natoa ndio changu hiki. Huyu haya mapenzi yameonyesha ndio ni mapenzi, lakini haya mapenzi yake haya kumswaga huyu hayatanifaa chochote mbele ya nani? Mbele ya Allah. Hiki natoa ndio changu.
Amekuja jirani anaomba cha kuomba, unajua ndani kipo, pengine mtoto wako anamnyima, mwite au unatoka mwenyewe, hiki nampa hiki ndo changu. Sawa jamani, hapo ndo utakuwa ukitekeleza ibada utaelewa. Wengi katika waja wanatekeleza ibada kama vile ndani ya akili yao kwamba wamemtekelezea Mungu haki yake. Basi wengi mko hivyo, wengi wako hivyo. Yaani hata kimaliza kusali ishai, mtu anahisi kama vile kimzigo alikuwa nacho amefanyaje? Si ndio wengi mlivyo? Na ndio maana utaona wengi na sala ya witri wanaipigia msikitini, si mnajijua huko? Wengi sala ya witri nishawaona, na kuna siku nitawataja majina, wanaipigia msikitini. Swali linakuja ni hili ya Umar, kwa nini msikitini? Yaani unaenda kufa kitandani, sio maana yake. Wakati Mtume ametuambia ij'alu akhir salatukum min al-laili witran, jalieni sala yenu ya mwisho usiku iwe ni si unaenda kwako. Ukifika kwako sasa kutaka kulala sali, lakini mtu utasema naifukuza, acha nimalizane nayo hapa hapa ili itoke hapa, utasikia ladha hiyo. Ijalie nyumbani. Mtume sala za suna kama zote alikuwa anasalia wapi? Nyumbani. Kwa nini msimwigi mtu? Umeamua kusali hapa, sali hiyo baadia sawa, witri iache nyumbani. Lakini utaona vidume hapa kinapiga mbili, kikimaliza kinajideplace hapa hapa, anapiga na nyingine moja, lakini hapa mimi kinyume cha alfajiri simo. Haya chuzu. Sawa jamani. Kwa hiyo sababu kubwa ni hizo tatu. Kwa yule ambaye amenifuata nadhani alhamdulillah ameelewa. Ya kwanza tumesema ni lazima ujitenge mbali na madhambi makubwa na ujitenge na kudumu kunako madhambi madogo. Ukizamilia kunako madhambi madogo, Allah anakunyima hiyo ladha. Na ndio maana unaweza kujikutana labda wewe unavyojijua, pengine kuna ibada ulikuwa unaifanya nyakati fulani unasikia ladha, na kuna nyakati ulikuwa unaifanya hiyo ibada usikii ladha. Jitazame, pengine kuna sura ndani ya Qur'an, kwa kusoma Qur'an ulikuwa ukisoma mwenyewe imani inapanda na machozi yanatoka, lakini nafikia wakati unaisoma hiyo sura machozi hayatoki wala nafsi haingii uoga. Jitazame, inawezekana kuna sehemu uliteleza, Allah akakunyima ile ladha, kwa sababu Mungu hawezi kuwa muongo. Alisema ala bidhikrillahi tatmain, hawezi kuwa muongo. Utaji wake Allah unaleta utulivu kwenye nafsi. Kwa hiyo ukiukosa utakuwa tu wewe ndio na makosa. Tumesema hilo ndio la kwanza, jitahidi ujitenge mbali sana na makosa makubwa usiwemo na madogo usidumu katika hayo makosa. Ukianguka hemo, hakuna malaika kati yetu, lakini ukianguka fanya haraka sana kufanya nini? Kutubu, kurejea. Kisha la pili tukasema al-khushu, jitahidi uwe mnyenyekevu, na nadhani unaelewa vizuri kama khushu tumaanina ni moja katika nguzo za sala. Kwa hiyo unatakiwa kila ibada unayoitekeleza pawe ndani yake hicho kitu, na ndio maana watu wengi leo hawatoi sadaka msikitini kwa khushu. Chunguza, watu wengi wanaitoa wakati mwingine kwa kuogopa aibu. Hauwezi kuwa na khushu eti ukachukua sadaka wako wanachangisha hapa fi sabilillah. Nadhani huyo anafanyika, amjaonaga msikitini. Kwa lugha nyingine anamtupia nani? Allah. Allah. Hauwezi kufika, mpe mtoto aende, lakini mtu ana kweli kweli, lakini Mungu kwa sababu ni arhamur rahimin, wallahi Allah anakuacha na kesho anakupa riziki. Lakini kwa mtu mwenye kuelewa ile hadithi ya Mtume, alladhi yunfiku biyaminihi hatta la ta'lamu shimalu ma yunfiku yaminu, ni yule ambaye anaitoa sadaka yake anaificha mpaka mkono wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Mkono wa kushoto maana wenzako, anakuja nayo kimya kimya basi, au unangoja watu wamepunguka, au unampa mtoto apeleke juu asijue ni nani. Khushu. Alafu la tatu ni pale utazingatia kwenye akili yako kwamba haya ninayofanya katika matendo mema, na ndio ile aligusia mzee kwa mbali kwamba kumbuka kifo, unayoyatenda katika matendo mema, iwe sala, iwe sadaka, iwe kukaa kwenye vikao vya elimu, hayo ndio ya kwako yatakufaa kesho mbele ya Allah. Hayo ndio yatakufaa kuanzia kaburini. Mengine yote ambayo yanakufanya uchoke mpaka mwili unakuwa dhaifu, mvi zinakuja kabla ya wakati, sura inakuwa na mikunjo kabla, unapoteza fresheni, hayo yote tunakimbia. Umejenga, umemiliki magari, una mapesa benki, una manguo tiki tiki, Wengine vijana mna mavyombo mkabati, wengine hamjayatumiaga hata kuyatumia. Unaingia barazani kwa mtu unakutana vyombo, utasema labda ni sokoni anauzisha. Hivyo vyote ni vya warithi wako yote. Ukifa wallahi, na ile kanzu yako na ile jua yako ulikuwa unapenda, wallahi thumma wallahi hautaenda nayo wallahi, bali ukifa mwa usiku na lile godoro lako linua pesa nyingi, kitanda chako ulikuwa unapenda, wallahi hautalalia mwa lile godoro mwa wale kitanda, na tayari sio vya kwako. Ukalielewa hilo kiundani kwamba hivi ninavyofanya katika ibada hivi ndio vyangu mimi, hivi ndio vyangu, utakuwa na ladha, yaani utakitekeleza na roho nzuri. Pale ambapo watasema fi sabilillah, una 1,000 unasema acha nitoe hata 200, hizi ndio zangu, hizi ndio ndugu yangu. Namaliza usia wangu bila kusahau nafsi yangu, kama ninavyopenda kuwahusia rafiki zangu wa karibu, ni mashahidi kwa hili neno, napenda kulisema mara nyingi. Wallahi thumma wallahi, Allah amekujalia amekupa watoto ni neema, alhamdulillah. Allah amekujalia amekupa uwezo ni neema. Usishindwe kujifanyia sadakatun jaria, usishindwe kujifanyia wakfu, kutoa kitu kwa ajili ya Allah kitakachokunufaisha baada ya kufa, kwa hoja ya kwamba watoto wangu nimewasomesha dini, kwa hoja ya kwamba watoto wangu nimewasomesha kizungu, kwa hoja ya kwamba watoto wangu nimewahangaikia, nimewaachia kila kitu. Wallahi, unaweza ukawaacha wengi na ukawachokea, na baada ya kufa asipatikaniki hata mmoja ambaye atakukumbuka japo kwa dua au kukutolea. Kile unachoweza kujifanyia jifanyie pindi ukingaliki hai, usitegemei wanao, usitegemei familia yako, usitegemei rafiki yako. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, yanayopitika duniani yawe mafunzo, yanayopitika kwenye familia zetu yawe mafunzo. Wako wengi walichoka juu ya wanao, juu ya familia, na baada ya kufishwa, na leo majumba yao yanauzwa mahela mengi, na watoto wao wanakuwa wanapata maisha mazuri, lakini wanapofikia kwenye swala la kusema tumtolee baba sadaka, unasikia wengine wanasema toa kuza kwako, lakini kwa hizi tugawane kwanza. Tumia hii fursa, usitegemee utendewe kile ambacho unaweza kujitendea. Ibn Abbas amesema ukiweza kufanya kheri kama ni usiku, fala tantadhiru sabah, usingoje asubuhi, kwa sababu pengine hautafika. Na kama unataka kufanya kheri kwa asubuhi, fala tantadhiru almasaa, usingoje jioni, ule wakati itekeleze, kwa sababu wakati umetuficha mengi, haujui ni wakati gani utaondoka katika hii dunia. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم زدنا علم الدين يا رب العالمين، وارزقنا فهمه يا رب العالمين، وأرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك اللهم الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك اللهم كل الخير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم أصلح ديننا التي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله، واجعل آخر أعمالنا خواتمها، واجعل آخر أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.